Kwenye umeme. Hizi ni dharau. Makamanda peoples, peoples. Tunduma wanajidai eti wanakusanya mapato makubwa kuliko halmashauri yoyote. Ndiyo mnakusanya, yanafanya nini? Tuambieni mradi wowote wa kiserikali ambao umekamilika hapa kwa asilimia 100, tutajieni hata mmoja. Kati ya halmashauri zilizojengwa chini ya kiwango ni halmashauri ya mji wa Tunduma. Ni moja ya halmashauri zilizojengwa chini ya kiwango. Marumaru zile walizoweka chini, hata nyumba yangu siwezi kuweka. Sisi tumeziona halmashauri zingine. Mimi natoka halmashauri ya Busokelo. Mlioenda Busokelo muione lile jengo la halmashauri ya Busokelo, ufananishe na halmashauri ya kwetu hapa. Hii ni wazi kwamba hapa halmashauri hii inaongozwa na wahuni. Sasa kwa haya, Mheshimiwa Sugu, kwa haya nataka kuambia watendaji na jeshi la polisi na wakurugenzi na wakuu wa wilaya waweke uchaguzi mezani hapa peupe kwa haya yanayofanyika Tunduma, waone kama CCM itatoboa. Waone kama CCM itatoboa, uchaguzi uwe mezani pale, tupige kura. Na nawaambia Chadema tumejipanga na watu wakuja kugombea uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye chama chetu, tuna watu pure. Juzi hapa mkuu wa wilaya alifanya ziara, kila walipomwitia mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa ndoo huyu, akamuita mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Waliokuwa wanatakiwa tuliwakataa, tuliwaleta ambao sio. Tilipu hii tunasema tunataka twende tuliostahili kupewa na wananchi kuongoza mji wa Tunduma. Sasa hatutakubali tukauana sisi alafu wanaoleta mauaji waondoke salama, hatutakubali. Maana hata awe wa CCM sisi hatutaki afe, awe wa Chadema, ila wanaosababisha vifo hatutakubaliana nao. Hatuwezi tukafa sisi alafu waliosababisha vifo leo hii walisharudi kwao, wametuletea wengine. Na juzi hapa nimesikia wameanza kuletwa wapya kwa ajili ya kazi ya uchaguzi. Sasa nyie wapya mliokuja, naomba muje mkiwa na akili timamu. Maana huenda mmeambiwa vibaya kwamba Tunduma ni wa kuiwachezea. Naomba muje mkiwa na akili timamu. Watendaji na tuela twao walichokuwa wamewatengea twa posho kwa ajili ya kazi walioifanya, nato wakakuwa pua wajanja, hata posho hawajapata. Walitengewa milioni 89 zimeenda na wawili. Watendaji hapo wanavilio, wanasema jamani, tulifanya kazi ngumu na posho mmechukua. Nawaomba.